Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijaanza leo, nilikuwa kwanza nimesemea kwa video nilituma kuhusu ruqya. Nikasemea, nikatoa namba yangu, nikaambia mwenye kutaka ruqya nimeiandika, anitumie kwa hii namba. Kwa kweli nimepata watu wengi sana wamenitumia, wengi sana, wengi sana. Nawashukuru na nikawapa karibu wote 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 waliotaka ile ruqya nikawapa. Pamoja nikawapa na ile video ambayo nimeongelea jinsi ya kusoma ruqya. Sasa nikawa watu wengine wananiuliza maswali. Nimepata maswali mengi sana na najitahidi kuwajibu. Lakini inshallah mimi nimesema siku moja itakuwa tutafanya darsi ya nitaanza kufundisha Qur'an, lakini nitakuwa nafundisha wanawake tu Qur'an, na nitatuma siku moja basi, nitatuma link ya Zoom. Yani lazima ukitaka usome Qur'an nitakwambieni inshallah siku gani nitafungua hiyo darasa. Nitafundisha Qur'an na tafsir, lakini lazima wewe uko kuwe kwenye Zoom. Halafu mimi nitakuweka kwenye group la WhatsApp, alafu nitakwambia saa fulani tutaanza kusoma inshallah. Na watu wameniuliza kuhusu kwamba wengine wanasema hakuna kwao kabisa mti wa sidr, huo mkunazi, anasema hakuna. Na ambaye ikiwa hakuna mti wa mkunazi sio lazima, unaweza kusoma bila kuwa na mti wa mkunazi. Wengine wanasema hawajui kusoma. Ikiwa hujui kusoma lazima, lakini ujue kusoma Al-Fatiha. Fatiha huwezi kuwa unaswali bila kusoma Fatiha, kwa lazima Fatiha ujue. Nilishasemea mimi kwenye video, ukiingia kwenye channel Al-Qur'ani Nur Mariam Saidi utapata faida nilioongelea kuhusu surati Al-Fatiha. Kwa surati Al-Fatiha lazima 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 ujue. Fa mimi inshallah nikianza nikifungua hiyo darasa nitaanza kwanza kuwafundisha surati Al-Fatiha kwa wale watu ambao hawajui kuisoma hii sura. Alafu nitawacha leo nitawafundisha, alafu siku nyingine nitawasikiliza kila mmoja asome nimpate kusikia kwamba anasoma sawa au si sawa. Kwa hiyo nakuombeni jiungeni kwenye channel Al-Qur'ani Nur. Mtapata, nitatuma hiyo link ya Zoom, na wewe lazima uwe unayo Zoom kwenye simu yako au kwenye laptop yako kusudi nikuweke kwenye, nitakuwekeni kwenye group. Baada ya nitakuwa napatana nao yote, itakuwa kumapatano baina ya WhatsApp na baina ya Al-Qur'ani Nur, channel Al-Qur'ani Nur. Kwa hiyo naomba mfuateni channel hii, mtapata mambo mengi. Ama leo naongelea kuhusu dua, ibada. Hii ibada nyepesi, wala haina kazi, wala haina tabu. Ibada hii inakufanya wewe usio unakaa unabembeleza watu, unamuomba huyu unamuomba yule. La. Ibada hii inakufanya wewe una uhakika kwamba utajibiwa. Ibada hii unaweza kuwa wewe una matatizo, una shida, unaumwa, una matatizo, hutaki mtu yote ajue. Tumia hii ibada. Ibada gani hii? Ibada ya dua. Leo nitaongelea kuhusu dua. Dua ibada. Anasema hii katika vitu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa neema, katujalia sisi tunamuomba. Afu anasema niombeni na kujibuni. Yaani ukawa uhakikisha Mwenyezi Mungu 100% ukimuomba anakujibu. Kwa hiyo wewe usikate tamaa kabisa kuhusu dua. Hii dua wewe unakuwa kwanza ukiwa unaomba dua, wewe unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Halafu hii dua inamfanya mwanadamu anapata kheri ya dunia, kheri ya akhera. Halafu hii dua ukianza kuomba usijiombee basi dunia, ya Rabbi nipe hela, ya Rabbi nipe mali. La, omba dunia, naomba akhera, naomba kaburini. Mwenyewe huko duniani haijiombee. Mwenyezi Mungu afanye nini kaburi lako? Mwenyewe ujiombee akhera yako iwe vipi. Kwa kuomba ni duniani tu, ukishakufa huna tena wakati wa kuomba. Kwa lazima ujue hii ibada. Hii ibada Mwenyezi Mungu anasema ni ad'uni astajib lakum. Hii dua wakati wote unaweza kumuomba. Umeelekea kibla, hujaelekea kibla, una udhu, huna udhu, hutakiwi ukasafiri wala hutakiwi kutafuta mali, wewe umekaa tu unaomba.
Na hii dua wewe ndio uanze. Unataka kujibiwa, wewe anza. Ukishaanza, nani atakujibu? Mwenyezi Mungu ndiye atakaye. Na ambaye anatakiwa kujibu, ambaye anataka apate kitu, lazima aombe. Na usio unamwomba mwanadamu, unamwomba nani? Ambaye anayo khazana, makhazana ya ardhi na samaa. Alafu unaweza kwenda kwa mtu ukamuomba, una shida bwana, we nisaidie. Kama mimi wakusema za kweli, imenijia mambo mengi sana, watu wananiomba msaada. Wengine wananiomba msaada kifedha, wengine wananiomba msaada mimi naweza kuwa yani mimi kama wao. Kwa hiyo badala ya kukaa unaomba mwanadamu, wewe omba ambaye huyu ambaye Mwenyezi Mungu ambaye anakupa bila hesabu. Wewe unaona samaa ilivyo, mbingu si unaziona ziko saba, si unaona ardhi ziko saba, zote hizi mbingu vitu milki ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu akikupa kila unachotaka haupunguki kwenye mulki ufalme wake kitu, wala hawi maskini, wala hakiishi, wala sio bakhili, anatoa unavyotaka wewe, omba. Idhan nini dua? Dua ni kitu gani? Dua ni kunyenyekea kwa nguvu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Unamnyenyekea, unamuomba, huku unafanya nini? Huku unanyenyekea. Adua, unaomba msaada, unaomba nguvu, unaomba kila shida zako zote, unaelekea kumwomba kwa nani? Kwa huyu adua. Na dua anasema Allah Taala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na anasema Allah Taala, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Na anasema hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye Sunan Tirmidhi, man fataha lahu minkum ad-du'a futihat lahu abwab ar-rahma wama su'ila Allah shay'an yani ahabba ilayhi min an yas'alu al-afiya. Sasa Mwenyezi Mungu akikufungulia mlango wa dua, ujua umefunguliwa khairi sana. Ukifunguliwa mlango wa dua, umefunguliwa mlango wa rahma. Yaani usidhanishe dua ibada ndogo, sio ndogo kabisa, ibada kubwa. Na sio kila mtu anaweza kuomba. Kwa hiyo wewe ukijiona umekaa unaomba, umenyanyua mikono unaomba, ujue Mwenyezi Mungu kakufungulia. Na bina Mwenyezi Mungu kakufungulia, kakujalia unamuomba, ndio maana ujue kwamba anataka kukupa. Maana haiwezekani wewe ukakaa bila kuomba ikakujia kila unachotaka. Hakuna. Unaumwa utakwenda kwa dokta. Una shida utatafuta. Lakini useme ukae tu, Mwenyezi Mungu atanipa. Mwenyezi Mungu hakupi mpaka uombe. Wewe omba. Kwa nini yeye kasema niombeni? Halafu anakasirika ukiwa hutomuomba. Halafu unaona mwanadamu ukimuomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anakukasirikia. Saa nyingine akikuona anakufungia mlango. Au kila saa anaomba, lakini Mwenyezi Mungu la, ndio kwanza anafurahi. Anafurahi unavyomuomba. Maana wewe huna, unaomba ya Rabbi, mimi nakuomba sina mwingine ila wewe. Wewe unayo kila kitu. Wewe kwani ukinipa haupungui kitu kwenye ufalme wako. Mimi na shida hivi, mimi na shida hivi, mimi na shida yote, mwambie nani? Mwambie Mwenyezi Mungu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada. Ad-du'a ibada. Yani hii dua ni ibada. Kwa lidhalik haifai hii dua ukamuomba ghaira Allah. Dua lazima iwe ibada na hautakiwi kumuomba ila Allah. Yani mathalan unakwenda kuomba kwa jirani chumvi, unaomba kusaidie hospitali, unaenda kusaidia hii sio neno. Lakini dua mathalan, Mwenyezi Mungu na mwanangu mgonjwa, nataka niende kwa fulani akanipe, nikaombe yule fulani anipe afya. La, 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 la. Lakini dua vitu ambavyo haviwezi kufanya ila Mwenyezi Mungu. Kitu ambayo hawezi kukupa ila Mwenyezi Mungu. Wengine wanakwenda kwenye makaburi wanaomba. Kaburi atakufanya nini? Ya kaburi anataka wewe msaidie. Wengine wanakwenda kwenye miti, chini ya mti wanaomba. Kwa nini? We kaa nyumbani, kaa msikitini, elekea kibla, omba unachotaka. Lakini nitakufundisheni jinsi ya kuomba na Mwenyezi Mungu inshallah atakubali. Faida yake mimi kaa naomba, faida yake nini?
Ina faida duniani na ina faida akhera. Awalan, unajihisi uko karibu na Mwenyezi Mungu. Faida yake unajihisi wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu, na karibu atakujibu kama alivyosema yeye. Hii dua aslan, hii aya, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da' idha da'an falyastajibu li. Anasema ilishuka kwa nani? Kwa sahaba. Walimuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, aqaribun rabbana nunaji am ba'idun nunadi, hali Mwenyezi Mungu yuko karibu tuongee naye kwa siri, tumuombe kwa siri, au yuko mbali tuombe kwa sauti ya juu? Fa ikatoka ndio Mwenyezi Mungu akaishusha hii aya akasema, wakikuuliza viumbe vyangu kuhusu mimi, mimi niko karibu na wao, na wajibu dua lao wanaoniomba. Watu kwa hiyo waniombe na waniamini, wenyewe wataelekea katika njia njema. Na dua Mwenyezi Mungu ukae una uhakika kabisa, dua ukiomba haipotei kabisa. Hakuna dua utayoomba hutopata jibu. Kila dua utaloomba kwa nia ya sadiq kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu, uhakikishe kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu hii dua. Nitakwambieni vipi? Tayib. Hii dua ina wakati wa kuomba. Ukitaka Mwenyezi Mungu akujibie, chagua wakati. Wakati gani unaweza kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu anakujibia, unahakikisha sasa huu wakati mimi nikiomba Mwenyezi Mungu atanijibia. Na tegemea, yani ukishaujua huu wakati, kila ukipata, ukishafika huu wakati wewe waomba. Wakati wa kwanza ukisikia adhana, unaposikia adhana inaadhini, mathalan salati al-fajr, salati al-asr, salati adh-dhuhr, inapoadhini pale paka inaqimu sala, ile wakati wewe omba pale, wakati ule wote Mwenyezi Mungu anasikia dua. Halafu naona siku ya Ijumaa imamu anasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu anapanda member, anapanda ile kwenye member anatoa khutba ile, wakati ule wote anasoma, anapanda yule imam na anatoa khutba ile wakati wa kujibu dua. Halafu muona siku ya Arafa, yawma Arafa, wakati wa haji ile siku inajibiwa dua. Halafu muona siku ambazo kama zinajibiwa dua Ramadhani, siku za 10 za mwisho zile, wakati wa kujibiwa dua. Lailatul Jumaa na siku ya Ijumaa, yani Alhamisi usiku na Ijumaa, hizi katika siku ambazo Mwenyezi Mungu anajibu dua, akid anajibu dua. Wakati unakunywa maji ya Zamzam, watu walioko wana maji ya Zamzam, inajibu dua. Wakati unapofuturu, ukianza kuweka tende au maji, alafu weka maji mdomoni, nyanyua mikono, anza kuomba kila unachotaka. Mimi watu tumejaribu, mashallah, watu waliojaribu hii dua Mwenyezi Mungu anakujibu. Wakati nashuka mvua, si unajua huko mashallah Afrika nyinyi mna mvua sana. Inavyoanza vile mvua, wewe omba. Maana inasema ile mvua kila ikishuka inashuka, kila tone linashuka nayo malaika anashuka. Kwa hiyo pale wakati wa kuomba, wa kujibiwa dua. Ila mshaelewa wakati gani wa kujibiwa, wa kuomba, huu wakati wote, na wakati wote unaweza kuomba. Lakini huu wakati ambayo ndio insha Allah 100% Mwenyezi Mungu atakujibu. Taib, taomba tu vivi bila adabu. Kuna adabu ya dua. Awal adabu kwanza iwe nia yako khalisa. Yani mimi naomba Mwenyezi Mungu, simshiriki na Mwenyezi Mungu mtu yote. Namuomba yeye peke yake, la ilaha illa Allah. Lazima nimuombe nani? Mwenyezi Mungu peke yake, simshiriki, maana hii ibada. Sitakiwi kumweka la jini wala insi wala ng'ombe wala mnyama. Na ukianza kusoma dua utasema alhamdulillah rabbil alamin, halafu msalie Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Katika ndo adabu ya dua, msalie kwanza, iwe nia yako khalisa, alafu mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizokupa. Alafu utamsalia Rasul sallallahu alayhi wasallam, halafu kuna utataja majina yake Mwenyezi Mungu. Halafu ukianza kuomba dua, Sio wewe unaomba dua wakati moyo wako hauko. Moyo unawaza mambo mengine huku unaomba dua. Lazima ukianza kuomba dua moyo uwe karibu, ujue unaomba nini wewe. Yaani moyo wako na ile dua iwe pamoja. Sio dua kwingine na moyo kwingine, la. Halafu katika adabu ya dua usijiombee balaa, usijiombee shari, la wewe wala watoto wako wala jirani yako wala mtu yoyote. Usiombe shari, usiombe balaa, usiombe maradhi, usiombe Mungu bora unichukue, mimi na shida kweli kweli, bora unichukue. Kama yule mwanamke kaniandikia, anasema yeye ana shida, anataka kujiua. Kwa nini unajiua? Halafu uhakikishe hii shida haikupati wewe tu, watu wote wana shida. Anasema Allah, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Kabad yani ايش? Yani tabu, itatoka itakuja hii, itatoka itakuja hii. Wewe una tabu, mfano mume anakutesa, chakula cha shida. Yule ana tabu, ana chakula na kila kitu, lakini anapigwa. Yule ana tabu, ana pengine hana watoto. Yule ana tabu, pengine mgonjwa. Yani kila mtu anayo mtihani. Dunia hii ni dunia ya mtihani. Maisha mazuri, kuishi kwa raha, kwa furaha ni akhera. Ama duniani lazima uhakikishe utakuwa na mitihani na lazima usubiri, usijiue, manake ukijiua wewe utakuwa mtu wa motoni. Hutoki motoni kabisa ukijiua. Utakufa kafiri. Kwa hiyo lazima usubiri. Na usio wewe peke yako na mabala. Wote tuna mabala, wote tuna matatizo, wote tuna mitihani. Wengine mtihani watoto wao wanavuta hizi bangi, wenyewe mnaita unga. Wengine wana watoto wao wanawapiga wazazi. Wengine yani kila mmoja ana matatizo. Wengine watoto wao wako jela, wengine wagonjwa, wengine wa maskini kabisa, wengine yani wanataka kusoma hawapati nafasi. Yani kila mtu yuko kwenye mtihani. Muulize mtu yoyote. Lakini watu wanasubiri, wananyamaza, hawasemi, hawamwambii mtu. Utamkuta mtu ukimwona mashallah kafurahi, anavaa, anafanya, lakini rohoni mwake wewe hujui ana nini. Kwa lazima ukae ukijua watu wote wana matatizo. Na wakati ukiwa unaomba kudua, usianze kuomba dua ukawa yani kwa siri sana kwenye moyo wote. La, ongea kidogo, mwenyewe utajisikia, na usiopige kelele. Hey, Mungu wewe nipe. La, ongea kwa adabu, maana huyu Mwenyezi Mungu ambaye lazima aheshimike, lazima atakatikiziwe, lazima anyenyekewe. Usiongee kwa kupiga kelele, au usiongee kwa bila kuwa na adabu ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. Halafu ukitaka Mwenyezi Mungu akujibu, akukubalie dua lako, kuna masharti. Awalan masharti, acha maasi. Yani haiwezekani wewe unauza unga, unataka Mungu akupe dua. Unakula haram, umemnyang'anya mali ya huyu, umemwibia huyu, unakula. Umekwenda umemdhulumu yule, unakula. Afu kutoka hapo unaomba, unataka Mwenyezi Mungu akujibie. Lazima uwe fanye nini? Uwe ujiepushe na madhambi yote kusudi Mwenyezi Mungu akukubalie dua lako. Na uzidishe amali njema. Uombe toba kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Halafu ukianza kuomba dua, sio useme mara moja, rudia mara moja, mara mbili, mara tatu. Wewe omba, omba, usikate tamaa kabisa. Na chakula chako kiwe cha halali, mavazi yako ya halali, mahali unapokaa mahali pa halali, sio umedhulumu au umeiba au umenyang'anya, au uwe unawaombea wazazi kheri, unawafanyia kheri wazazi wako na watu wako. Ama dua vipi? Yani nikianza kuomba niseme nini? Anasema haina, yani haina jina jinsi ya kuomba, lazima niseme hivi alafu ndo niombe. La, unaweza kuomba mwenyewe unavyotaka kwa kutumia maneno yoyote. Lakini mimi nitakusemeni maneno ambayo alisema Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, na anasema inakubalika dua. Alikuwa anasema Allah allamana hadha dua wahid min sahaba Aisha radhiyallahu anha, روى محمد بن ماجد في سننه عن أم كلثوم بنت أبي بكر عن عائشة أن الرسول صلى الله عليه وسلم علمنا هذا الدعاء. نسمع الرسول كتفندش هذا الدعاء. نسمع نيني دعاء؟ اللهم إني أسألك من خير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.
Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka 'abduka wa nabiyyuka wa a'udhu bika min sharri ma 'adha bihi nabiyyuka wa abduka wa nabiyyuka. Allahumma inni as'aluka al-janna wama qarraba ilayha min qawlin aw 'amal wa a'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin aw 'amal wa as'aluka an taj'al kulla qada'a qadaytahu li khaira. Yani maana ya dua hii, maana yake anasema Allah alikuwa anasema, anamuomba yeye Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba unipe khairi zote sasa hivi au baadaye, na uniepushie na kila shari zote sasa na baadaye, na nakuomba kila dua aliyoomba nabii wako, na niondolee na kila shari ambaye nabii yako kaomba, umnusuru na hiyo shari, na kuomba janna, unaonijalia mtu wa peponi, na uninusuru tusiwe watu wa motoni, na nakuomba unipe, unijalie nifanye naongea maneno mazuri na amali njema, na kuomba uniridhike na kila kitu ambacho umeniandikia. Mwenyezi Mungu anaweza kuandikia upate accident, Mwenyezi Mungu anaweza kuandikia umevunjika mguu, Mwenyezi Mungu anaweza kukuandikia anachoandika Mwenyezi Mungu. Maadamu hicho kitu ni khairi kwake, wewe hujui hicho kitu, pengine unavyoona shar, pengine huwa khairi kabisa, huwezi kujua kitu kama ni khairi au ni shar. Anasema kuna kisa, kuna mwanamme alikuwa mfalme zamani, alikuwa na waziri wake. Kila akitembea waziri akipatwa na kitu, waziri anamwambia la'alla khair. Kila akipata na msiba anamwambia khair, inshallah khair. Anasema siku moja huyo mfalme akaumia mkono, akaumia mkono kwenye vidole, ikatoka damu. Akamwambia waziri wake, waziri wake akamwambia inshallah khair. Akasema mimi naumia, ona ananiambia khair, mtieni jela. Akamtia jela. Wakati anapelekwa jela, yule waziri anasema inshallah khair. Afa sema siku moja sasa, baada yule waziri yuko jela, mfalme katoka anatembea, kaenda mahali mkutana na maadui. Hao maadui wanaabudu sanamu. Mtu yote akimwona mwenye afya nzuri, ana shakli nzuri, yani anapendeza, wanamchukua wanamchinja, kusudi anasema qurba kwa ile sanamu yao. Anasema wakamchukua huyo mfalme sasa. Alipomwona mfalme wakamshika sasa. Sasa mfalme ndo anapelekwa kuchinjwa. Lakini kwanza wanamtizama, ana aibu yoyote, hana kidole, ana kidole kinauma, hana mguu, hana nini, hachinjwi, lazima awe 100% mzima. Anasema sasa alivyomtizama kwenye vidole akakuta vidole vimeumia, kidole kimeharibika. Akasema huyu hafai kuchinjwa huyu, kwa sababu kidole sio salima. Wakamwachia. Kumwachia ndio mfalme akasema na kweli inshallah khair. Akarudi kwa yule waziri wake, akamtoeni jela, akatolewa jela. Akasema kwa nini ulisema khair hata nimekutia jela umesema inshallah khair? Akasema yeye nimesema inshallah khair maana wewe ulikuwa na, tungekuwa mimi pamoja na wewe tunatembea kwenye hiyo sanamu, wao watu wa sanamu kuona wewe una vidole huna vidole au una aibu kwenye vidole, wangekuacha, wangenichukua mimi mzima. Kwa hiyo wewe ndio maana ikawa khair, wewe umeenda bila mimi na mimi nimetiwa jela, imekuwa khair. Maana yake ningekuwa na wewe mimi ningefanya nini? Ningechinjwa. Kwa hiyo khair kuingia jela. Sasa umeona, naweza ukaingia jela ukaona shari, kumbe hiyo khair. Pengine huko nyuma kuna balaa kubwa Mwenyezi Mungu anakulinda nalo. Hasa.